Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu niweze kuwapasha yale yote ambayo yametendeka. Tafadhali, kama wewe ni mgeni, piga subscription tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Na vile vile ikiwa wewe ni subscriber wa zamani, fanya tu jukumu uweze kushare content hii kuelekea kwa grupu 1 2 3. Kuna utafiti ambao umeweza kutolewa na tume ya maoni. Tume ya maoni ya kukusanya maoni kutoka kwa wananchi, alafu kisha wanayatundika kwenye mitandao ya kijamii, tume ambayo inaitwa Infotrack. Ripoti imeweza kutolewa kutoka kwa swali ambalo waliweza kuuliza wananchi, je, unahisi ni kiongozi mgani wa upinzani ambaye utapigia kura iwapo kura zingeandaliwa hii leo kuweza kupeperusha bendera ya upinzani? Na taarifa ambazo zimeweza kutolewa hazijaweza kufurahisha serikali ya Mheshimiwa Ruto, haswa serikali ambayo inaogopa mrengo wa upinzani kukuja pamoja. Mrengo wa upinzani, je, watamchagua nani kuja kupeperusha bendera ile ili waweze kumenyana naye katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027? Na jinsi ambavyo mnaona hapo, matokeo haya yakaweza kutolewa na Infotrack katika swali ambalo waliweza kuuliza, which opposition will you vote for if elections are held today? Number 1 akatokelezea Rigathi Gachagua na asilimia 36. Number 2 Daktari Fred Matiang'i akatokea na number 2 na asilimia 30. Number 3 akatokea David Kenani Maraga na asilimia 22. Stephen Kalonzo Musyoka akatokea namba 4 na asilimia 7. Alafu kuna wale ambao hawajaweza kuamua, undecided, wale ambao bado hawajaweza kusema watampigia nani kiongozi wa upinzani, walikuwa na asilimia 5. I'm very happy for someone like Matiang'i to be number 2 because you all know Rigathi Gachagua cannot vie. Ninafurahia sana kumuona Fred Matiang'i akiwa pale juu, na ukiconsider ama ukiweza kuangalia Fred Matiang'i ni, najua tukikurudisha kwenye secondary kuna yale mambo ambayo walikuwa wanaita mono njuka. Ukiconsider Fred Matiang'i, hii ni mara yake ya kwanza kuingia kwenye siasa. Amekuwa public servant, amekuwa mtumishi wa serikali. Sasa hivi ndiye anaenda kujaribu siasa zake za kwanza. So Matiang'i akikaa namba 2, hichi kitu ni kizuri sana kwake, considering the fact that Gachagua hataweza kuruhusiwa kikatiba aweze kugombea kiti cha urais, kumaanisha kwamba mtu ambaye atashikilia hiyo nafasi ya Gachagua is none other than Fred Matiang'i mwenye yuko na asilimia 30 juu juu. So ladies and gentlemen, katika hawa watu wane ambao wameweza kutolewa, ninaomba niweze kuchambua kuanzia wa kwanza mpaka mwisho, tuone ni kwa nini kila kiongozi aliweza kupewa asilimia hii. Number 1, kama wewe ni mgeni piga subscription tusonge mbele. Number 1, Riggy G. Sababu ambayo imeweza kumweka Riggy G number 1 pale juu kuweza kuaminika na wananchi ni kwa sababu Rigathi Gachagua analima William Ruto bila kuficha chochote, bila kuangalia endapo siku moja walikuwa marafiki ama bila kuangalia siri zingine hazipaswi kuweza kufichuliwa. Juzi Gachagua aliweza kusema kwamba William Ruto anauza silaha za mapigano kuelekea Sudani na malipo yake anataka gold. Juzi juzi Gachagua akasema kwamba kuna pesa ambazo zimeweza kutengwa ili kuweza kuwahadaa wananchi warudi ndani ya serikali. Hivi juzi Gachagua akaweza kusema kwamba kuna kikundi cha maafisa wa polisi 101 ambacho kimeweza kuundwa, kazi yake ni kupiga risasi wananchi ambao wanaandamana na kuweza kufariki, wale ambao wanatembea na Subaru. Juzi juzi Rigathi Gachagua akasema kwamba kuna orchestrated plan na William Ruto Kuweza kuhakikisha kwamba anatenga eneo la Mlima Kenya, kwa sababu eneo la Mlima Kenya limeweza kuonekana limemkataa William Ruto na wao ndio waliweza kumchagua. Kitu kingine ambacho kimeweza kufanya Riggy G akakaa number 1 on top pale juu ni kwa sababu ameweza kusema kwamba atachukua William Ruto ICC, atamshtaki ICC. Kwa nini? Mauaji ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya, utekaji nyara ambao unaendelea katika taifa letu la Kenya, wizi ambao unaendelea katika taifa letu la Kenya, matumizi mabaya ya hela za wananchi pamoja na mambo mengine. So hiyo ndio sababu ambayo imeweza kufanya Riggy G kubobea pale juu kabisa na kukaa number 1. So tuweze kuangalia kiongozi namba 2 ambaye ni Fred Matiang'i. Fred Matiang'i nimekueleza kwamba hata hakuna haja aweze kustruggle. Riggy G atamuachia. Kwa sababu gani? Unajua tume ya uchaguzi itazungusha Rigathi Gachagua up to the last point. Kwa nini? Maybe opposition watanominate Rigathi Gachagua aweze kuchukua bendera, kupeperusha bendera. Lakini IEBC itakataa jinsi ambavyo waliweza kukataa mtu ambaye anaitwa Mike Sonko. Mnakumbuka Mike Sonko was once impeached. Akataka kugombea kiti cha ugavana katika kaunti ya Mombasa. Wakamzungusha hapa na pale up to the last point. Sonko hakuuliza. So I'm foreshadowing, niko na kisengere mbele cha kuona Rigathi Gachagua akifanyiwa hayo, na Gachagua ataamua kumwachia Fred Matiang'i kuweza kupeperusha hiyo bendera na kuhakikisha kwamba anaendesha bendera ya opposition. So sababu ambayo imeweza kufanya Matiang'i kukaa namba 2, he was once a performer. Alikuwa ni mchapakazi katika serikali ya Uhuru Kenyatta. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Ukiweza kuangalia kwenye sekta ya elimu, aliweza kunyorosha, akaweza kumaliza kitu ambacho kinaitwa wizi wa mitihani. Akaingia security, akaingia ICT, yote akaweza kunyorosha. So wananchi wana consider Matiang'i kama mtu ambaye ni mchapa kazi. Number 2, wana consider Matiang'i kama a no nonsense person, mtu ambaye akiamua kitu ameamua. And that is the reason as to why serikali inamuogopa. Because Matiang'i yuko na balls. Sitaki niweze kutumia hilo jina kwa Kiswahili. Matiang'i yuko na balls. Matiang'i yuko na ujasiri, akiamua kitu ameamua. So hata juzi nimeweza kuona viongozi wengine kama vile Oscar Sudi wakisema kwamba wamefungua macho na aerial zote kuweza kuhakikisha kwamba upinzani usishinde kiti cha urais, kwa sababu wakishinda watafungwa jela wao. Hata Kasongo atafungwa Kamiti. Matiang'i akichukua uongozi hivi, Matiang'i is a no nonsense person. All corrupt people kwa jela and the rest. Unanielewa mpenzi mtazamaji? So haya matokeo ambayo yameweza kutolewa na Infotrack kama ni ya kweli, bila shaka basi Fred Matiang'i yuko kwenye nambari mzuri. Namba 3 ukiweza kuangalia ni David Kenani Maraga. David Kenani Maraga ni jaji mkuu wa zamani ambaye aliweza kustaafu, na ukiweza kuangalia amewekwa namba 3, hiyo ni mzuri kwake tena. Kwa nini? David Kenani Maraga is a truthful person, is an honest person, ni mtu wa ukweli. Ukiweza kuangalia katika uchaguzi wa mwaka 2017, Maraga aliweza kutumiwa mamilioni ya pesa kwenye akaunti zake ili kuweza kutangaza Uhuru Kenyatta kwamba yeye ni mshindi. Maraga akarejesha zile pesa, akasema kwamba uchaguzi uweze kurejelewa. Hakuogopa chochote. Despite that, William Ruto na Uhuru Kenyatta kipindi ambapo walikuwa pamoja waliweza kumtishia, hakuweza kutishika, aliweza kusimama imara. So being honest, kuwa mtu wa ukweli, mtu ambaye anasimama na ukweli, umeweza kufanya Maraga kuwa namba 3. Na sababu nyingine ambayo imeweza kufanya Maraga kuwa namba 3, ukiweza kuangalia Maraga is a person who has a stand. Ni mtu ambaye yuko na msimamo, akiamua kitu ameamua. Mfano, aliweza kuamua kwamba uchaguzi uweze kurudia ama uweze kurudiwa. Ingekuwa ni wengine wangeogopa.
Aliweza kupata pesa ndani ya akaunti zake, akasema kwamba hizo pesa zirudishwe, mimi sitaki mambo ya ukora. Alikuwa amekwisha amua kwamba uchaguzi urudiwe, akasimama na huo msimamo. So ni mtu ambaye yuko na msimamo. Number 4 ama number 3, Maraga ni mtu ambaye anapenda mambo ya ukweli. Juzi akiwa Citizen aliweza kuambia wananchi kwamba yeye mbele na nyuma ako na shilingi milioni 2 peke yake za kupiga kampeni ili kuweza kutoa kiti cha urais 2027. So akawaambia wananchi kwamba ataunda paybill waweze kumchangia, waweze kupigia kitu ambacho kinaitwa kampeni. So number 4 ni Stephen Kalonzo Musyoka. And I feel so sad kuweza kuona Stephen Kalonzo Musyoka akiwa pale nyuma. It is so shameful kuweza kuona David Kenani Maraga ametoka chini kuja kugombea kiti cha urais kwa mara ya kwanza na anampita Kalonzo Musyoka mwenye ameweza kukolea kwenye ulingo wa siasa mpaka kipindi kimoja amekuwa naibu ama ukipenda amekuwa makamu wa rais wake Mwai Kibaki. At least sasa hivi Kalonzo Musyoka ndiye angekuwa pale juu, lakini maoni ambayo yakaweza kutolewa kwamba Kalonzo Musyoka akae number 4. Yaani mtu ambaye Kalonzo Musyoka aliweza kushinda peke yake ni wale ambao hawajaweza kuamua, undecided votes ambazo ni 5% na yeye alikuwa na 7%. Hao peke yao ndiye aliweza kushinda. Kwa nini? Number 1, Kalonzo Musyoka ni muoga. Hebu niambie rally moja ambayo ameweza kuandaa tangia Riggy G alipoweza kuondoka katika taifa letu la Kenya. Wachana na ile ambayo walikuwa wanatoka mazishi upande wa Mlima Kenya wakapitia Kiambu wakazungumza na wananchi. Niambie rally ambayo Kalonzo Musyoka ameweza kuandaa peke yake bila Riggy G. Hakuna. Niambie ameweza kuita mkutano wapi ama upande wa Wiper House akaweza kusomea serikali. Kazi yake ni kutoa tu press, press, press release, press release bila kusoma. Number 2, Kalonzo Musyoka is considered as a watermelon. Ni mtu ambaye hana msimamo wa kikweli, and that is the reason as to why amekaa number 4 pale chini. Sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Je, umeweza kuridhika na jinsi ambavyo maoni haya ya kura yameweza kutolewa kwamba Riggy G number 1, Matiang'i number 2 na 30, number 3 mtu mwenye anaitwa Maraga na 22, alafu number 4 Stephen Kalonzo Musyoka na 7%. Umeridhika? Sema nasi kupitia kwa kitengo cha commenting section ili tuweze kuona jinsi ambavyo tunasemezana. Mimi ni wako Eagle Ezra.